Unazoea, inakuwa tabia yako, huogopi tena utoe fungu la kumi. Na mtu yeyote ni mtumwa wa tabia yake. Mwanadamu yeyote ni mtumwa wa tabia yake. Ndio maana kuna mtu hawezi kuacha kusema uongo, hawezi. Hata ungefanyaje, atasema nini? Atasema uongo tu. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Atasema uongo tu. Sasa nataka niwaonyeshe leo, sitafundisha juu ya fungu la kumi, ila nataka nikuonyeshe kitu. Kwa nini watu wengi, sikiliza, Mungu alimtuma malaika wake akashuka, malaika akashuka akaja kuongea na Kornelio, kitabu cha Matendo 10:31. Matendo 10:31. Sikiliza, Matendo 10:31 anasema mstari wa kwanza, tuanzie wa kwanza alafu tutaruka kusoma 31. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu, naye akaona waziwazi, yani Mungu akamshukia waziwazi katika ndoto, akamwambia Kornelio, sala zako zimefika mbele za Bwana na sadaka zako. Twende mstari wa 31, turuke wote. Mstari wa 31 inasema hivi, sikiliza niwafundishe faida ya sadaka. Akasema, Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zinakumbukwa mbele za Mungu daima. Ukiomba Mungu anasikia. Ukitoa sadaka Mungu anakumbuka. Jichagulie lipi lizuri, jichagulie lipi linaonekana limeleta maana hapa. Lazaro we sumve, eh? Ukitoa sadaka Mungu anakumbuka, zinakaa mbele ya macho yako. Ukiomba Mungu anasikia. Haya, semeni nyie Wasukuma. Anasema ukitoa, Kornelio, sadaka zako zinakumbukwa, maombi yako yamesikiwa. Haleluya! Hivi hilo gari ulisikii likipita hapo sasa hivi? Mtu akipiga hodi ya pikipiki hapo umsikii? Umsikii? Ukienda nyumbani unakumbuka kuna mtu alipiga hodi, lakini sadaka anakumbuka. Sasa Wakristo wanaomba hawatoi sadaka. Akitoa sadaka ni chenji. Ehe, mwanaume ana chenji 10,000 anatafuta sadaka, anapata 5,000, ana chenji 5,000, anapata ana chenji 10,000, 5,000 anaweka mfuko huu, ana chenji 5,000 anapata 2,000 mbili, 3,000 anaweka mfuko huu, au 4,000, 1,000 anamletea Mungu sadaka, kwa sababu Mungu ni wa kudharauliwa. Na Mungu anasema hivi, kwa sababu meza yangu imekuwa kitu cha kufanyaje? Cha kudharauliwa. Meza yangu mimi Mungu kimekuwa kitu cha kudharauliwa. Ndiyo maana mnaleta sadaka walio vilema. Ukitaka utoe kabuku, unaangalia kana ambako hakakagi, ndio unakaleta kanisani. Noti zilizochanika chanika huwezi kuzichange, maana hakuna atakaye kuona unavyotoa sadaka ndio unaweka. Kwa Mungu unatakiwa ulete kitu kisicho na kilema, unatakiwa ulete kitu kilicho kamili, unatakiwa ulete kitu chenye heshima. Kwa mara ya kwanza nimehubiri karibu dakika 20 sijaona mtu anapiga makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ninampenda Mungu sana. Haya yote yamezungumzwa. Mungu akauliza swali. Hili swali ni gumu sana. Kitabu cha Warumi 11 mstari wa 35.
Mungu anauliza swali hivi, Warumi 11 mstari wa 35, ninasoma kwa jina la Yesu. Sikiliza hilo swali, anasema au ni nani aliyempa yeye kitu kwanza, naye atalipwa tena? Nani alimpa Mungu kitu kwanza ili aje alipwe tena? Kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake na viko kwake kwa uweza wake, tena vinarejea kwake. Utukufu na yeye milele. Amina. Anasema hakuna aliyempa mtu kitu kwanza. Aliyempa Mungu kitu kwanza ni nani? Aseme. Yupo? Hagai sura ya pili anasemaje? Hagai sura ya pili, twende haraka. Hagai sura ya pili.